بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, khutuba ambayo ipo mbele yetu inasema mawani'u ijabati duai, vizuizi vinavyozuia dua. Hii ndiyo ambayo hutuba ipo mbele yetu, na hutuba hii tuliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, tukaweza kuyaangalia mambo matatu ambayo mimi na wewe tukienda kuyafanya mambo hayo inakuwa ni sababu, inakuwa ni chanzo cha kuto kujibiwa dua zetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, aklul harami wa shurbihi wa lubsihi, ni pale mwanadamu anapoamua kula chakula cha haramu na kunywa kinywaji cha haramu na kuvaa vazi la haramu. Maana yake vitu vyote hivi chumo lake, kutafutwa kwake, sababu yake ilikuwa ni pesa ya haramu, ikakupelekea kwenda kula riziki inayotokamana na pesa hiyo ya haramu, ukaenda kunywa kinywaji ambacho chatokamana na pesa hizo za haramu, na vazi au nguo ulizozivaa zinatokamana na pesa ya haramu. Mwanadamu hali yake inapokuwa katika mazingira haya, basi atambue anapoinua mikono yake mbele ya Allah, dua yake inarudishwa wala haikubaliwi. Jambo la pili tukasema irtikabu almuharramati wal maasi, ni pale mwanadamu anapokwenda kufanya madhambi, anapokwenda kumuasi Allah jalla fi ula, anapokwenda kuyafanya mambo ya haramu, hupelekea yale madhambi anayoyafanya ikawa ni miongoni mwa sababu ambazo zinampelekea akimuomba Allah jalla fi ula Jambo lake lolote Allah halikubali jambo hilo. Lakini jambo la tatu tukasema tarkul wajibati allati aujabaha Allahu ala almuslimin, ni kwenda kuacha mambo ya wajibu kwa huyu Muislamu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyawajibisha kwa Muislamu huyu kwa kiumbe chake hiki. Tukatoa mfano kama mtu anapokwenda kuacha masala ya da'wa, anamuona mwenzake anafanya maasi, anamuona mwenzake anafanya mambo ya haram, anashindwa kumzuia, anashindwa kumkataza ili aweze kuliacha jambo lile la haramu. Hii ni miongoni mwa sababu pia inampelekea mwanadamu anapomuomba Allah jalla fi'ula ikawa dua yake haikubaliki. Leo tunakwenda jambo la nne, wa min mawani'i ijabati dua, na miongoni mwa vizuizi ambavyo vinavyompelekea mwanadamu dua yake isiweze kukubalika mbele ya Allah jalla fi'ula, alhikmatu rabbaniya, ni hikma ya Allah jalla fi'ula, ni miongoni mwa busara za Allah jalla fi'ula. Yani mwanadamu mathalan, kuna jambo ambalo analiomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah jalla fi'ula lile jambo analoliomba ikawa hampi, lile jambo analolitaka ikawa hampi. Hii ni katika miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda kujua ni hikma ya aina gani mpaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kiumbe chake ikawa kinamuomba, lakini ikawa ile dua haijibu. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, addu'a huwa alibadatu, dua ni ibada. Wallahu yuhibbu an yad'uahu ibaduhu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda aombwe na waja wake, anapenda aombwe na viumbe vyake. Waman wufiqa ila duai, na yule ambaye atawezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa anaomba dua kwa Allah jalla fi'ula, fala yastajil alijabata, asiwe na haraka, asifanye haraka kutaka kujibiwa dua yake. Ndugu zangu katika imani, sio kila mwanadamu ana nguvu ya kumuomba Allah jalla fi'ula. Kuna watu ambao tupo nao katika ulimwengu huu, wakiona ya kwamba jinsi wanavyoishi, mambo yanavyokwenda, yeye kwake anaona ni sawasawa yale mambo yanavyokwenda, hana haja, hana taimu ya kumuomba Allah jalla fi'ula kitu chochote. Na haya ni makosa ambayo kwamba sisi tunayafanya, enyi Waislamu. Lakini kuna yule ambaye anapewa taufiki na Allah jalla fi'ula, kila wakati anamuomba Allah jalla fi'ula. Wakati ule anamuomba Allah, anatakiwa asiwe na fikra, asiwe na mawazo ya kwamba wakati tu anamuomba Allah jalla fi'ula, basi Allah amjibu dua yake na ampe lile jambo ambalo kwamba analolitaka. Bal alayhi an yathiqa billah, bali ni juu yake anatakiwa amwamini Allah jalla fi'ula. Wakati unaomba ile dua yako, unatakiwa uweke imani mbele ya Allah jalla fi'ula, wa ya'lama annahu yuridu lahu alkhaira, na ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lile ambalo atamjibu kuna kheri ambayo anaitaka Allah kwa mja wake kama yule, sawaun bitajili alijabati au bitaakhiriha, sawasawa Allah jalla fi'ula amjibu tupunde anapokuwa ameombwa na kiumbe chake, au Allah amcheleweshee kumjibu kiumbe chake. Mwanadamu anatakiwa awe na imani ya kwamba hii ni kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asianze kulalamika, fulani alikuwa hana kazi, amemuomba Allah jalla fi'ula, Allah amemjibu dua yake kwa haraka. Mimi kila siku namuomba Allah jalla fi'ula, Kila wakati namuomba Allah jalla fi'ula, mbona Allah mimi hanipi? Kwa nini Mwenyezi Mungu hanipi? Hapana, watakiwa ujenge imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yule ambaye aliyemjibu kwa haraka kuna kheri yake, na wewe ambaye aliyekucheleweshea kukujibu dua yako pia kuna kheri yako. Usiwe na haraka kutaka kujibiwa dua yako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yad'u bid'awatin, atamuomba Mwenyezi Mungu dua yake, laisa fiha ithmun, dua ile isiwe na dhambi ndani yake, wala qati'atu rahimin, wala isiwe ni dua ya kukata uzao na kujitenga na familia yake, illa a'tahu biha ihda thalatha, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa kwa kuomba kwake kiumbe chake dua hiyo mojawapo katika mambo matatu. Wakati unamuomba Allah jalla fi'ula, dua ambayo unamuomba sio jambo la dhambi ambalo unaliomba kwa Allah jalla fi'ula. Dua ambayo kwamba unaiomba isiwe ni kwa sababu ya kukata uzao na kutengana na familia yako. Yule ambaye ataepukana na vitu viwili hivyo wakati anamuomba Allah jalla fi'ula, Mwenyezi Mungu atampa moja katika matatu wakati anamuomba Allah. La kwanza, imma an yuajila lahu da'watahu, imma Mwenyezi Mungu ataamua kuitanguliza ile dua yake hapa duniani wakati anamuomba, na Allah pale pale anakwenda kumjibu dua yake kama ile. Ndio pale tunasema hauna kazi, kila ukikaa walia kwa Allah jalla fi'ula. Baada ya kuinua mikono yako, Allah jalla fi'ula akakujibu haraka dua yako, ukaandikwa kazi ambayo ni ya kheri. Hili ni katika moja katika haya matatu. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirati, na imma Mwenyezi Mungu asimjibu hapa duniani, amsubirishe mpaka siku ya akhera, mpaka siku ya mwisho. Ikawa we unaomba kila siku unalia, kila siku unalia, Allah jalla fi'ula akasema ya kwamba kiumbe changu hiki si kipi kile ambacho anachokihitaji, kwa sababu unahitaji kuja kumpa jambo jema siku ya mwisho. Ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, la tatu, imma Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuondolea kutokamana na jambo la ovu mfano wake, au kutokamana na jambo baya mfano wake. Vipi? Wamuomba Allah jalla fi ula mali, unaona wenzako wamepiga hatua kifedha, ukasema Allah, mimi nakuomba mali, ikawa unalia kila siku, unaamka salatu qiyamul layl, unasoma Qur'an, unaleta adhkar, unaleta istighfar, unaleta adhiya, kila aina ya jambo jema wamuelekea Allah kwa kulifanya jambo jema hilo, lakini Allah hakujibu kile ambacho unachokihitaji. Kila kukicha unaona maisha yako ni magumu, kila kukicha unaona maisha yako ni ya udhalili, kila kukicha unaona maisha yako ni ya ufukara. Hautakiwi kuhuzunika ukasema kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala namuomba mali yeye hanipi mali. Kuna wengine wamezaliwa juzi, leo wamekuja kunipita wana mali, mimi nina nini mpaka namuomba Allah hanipi chochote? Usikae ukalalamika, huenda hiyo ndiyo kheri yako. Kwa nini? Allah jalla fi'ula anakujua vizuri wewe, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Anajua akikupa ile mali utaacha ibada, utaukimbia msikiti, utaacha kufanya kheri, utakuwa jeuri, utakuwa mwenye kibri. Sasa Allah anahitaji kesho akuingize katika pepo yake. Allah anasema huyu simpi, ili aendelee kubaki msikitini, ili aendelee kuniomba, kesho akija nimpe pepo yangu.
Haya yote ni katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, wakasema masahaba, idhan nukthiru, basi ya Rasulallah, tufanye wingi wa kumuomba Allah. Kama ikiwa mathalan mambo ni kama hivyo, tufanye wingi wa kumuomba Allah jalla fi ula. Qala, Mtume akasema, Allahu aktharu, Mwenyezi Mungu ni wingi. Kwa sababu gani? Yoyote ambaye atakayemuomba, iwe ni mara moja, iwe ni mara mbili, mara 1000, Allah atampa kwa wakati wake. Allah ni ghaniyun anil alamin, anajitosheleza kwa viumbe vyake. Kwa hiyo sio kwamba kwa wingi mkimuomba basi ina maana hazina yake itapungua. Hapana, hazina ya Allah iko vile vile. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad, ni hadithi ya 710. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1633. Hilo lilikuwa ni jambo la nne. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ikiwa mathalan unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo kwamba limekukabili, jambo ambalo kwamba linakupa dhiki na tabu na balaa, ikawa dua yako unaona haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakiwa ufahamu ya kwamba hiyo ni kheri kwako wala siyo shari kwako. Alkhamisu, jambo la tano, wa min mawani'i ijabati dua, na miongoni mwa vizuizi vya kujibiwa dua zetu, alistijalu wa tarki duai, ni mtu kutaka kujibiwa kwa haraka na akiona hajibiwi anakwenda kuiacha dua. Yawezekana huna mtoto shekhe, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu nipe mtoto, ewe Mwenyezi Mungu nipe mtoto, ewe Mwenyezi Mungu nipe mtoto. Si salati alfajr, si salati aldhuhur, si salati alasr, si salati almaghrib, si salati alisha, sala zote kila baada salah tad'u Allah an yarzuqaka alwalada, unamuomba Allah akuruzuku mtoto, lakini Allah yule mtoto hakupi. Sasa inafikia mahala baada ya kuona dua yako haujibiwi, mwisho unaamua kuiacha ile dua. Chukua mfano kwa mambo mengine ambayo yapo, unamuomba Allah kila siku na dua hiyo hiyo tu, unamuomba Allah, unamuomba Allah, Allah hakupi. Inafikia mahala mtu anasema basi na yaishe bwana, nimeomba mpaka nimechoka, na ikae bwana, kama Allah ashanipangia bora ikae ikae tu. Haitakiwi kufanya hivyo. Hii ukifanya ni miongoni mwa sababu ambazo zitapelekea dua yako isijibiwe mbele ya Allah jalla fi'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, min adabi dua, miongoni mwa adabu za dua, huwa an yulazima al-abdu at-talaba fi duaihi, anatakiwa ajilazimishe huyu mwanadamu kuomba kile anachokitaka kutokamana na dua yake, awe mara kwa mara lile jambo awe analifanya. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu hakupi, anaona raha kila unapokuja ukimuomba, ukilalamika kwake ni furaha, anafurahi, anahitaji mara kwa mara akuone ikiwa unamuomba Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa ajilazimishe kuomba kwa wingi kutokamana na dua yake, wala yaiasa min alijabati, na wala asikate tamaa kutokamana na majibu au kujibiwa. Usikate tamaa shekhe. Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza jambo la kukata tamaa, na sio sifa yetu hii, ni sifa ya makafiri. Lima fi dhalika min alinqiyadi walistislami wa idhari aliftiqar. Kwa sababu gani? Katika jambo la dua ndani yake kuna kunyenyekea na kuna kujisalimisha kwa Allah na kuna kujidhalilisha, ujionyeshe ya kwamba mimi nahitaji, ni fukara, ni masikini kwako Allah, nahitaji msaada wako. We angalia unapokwenda kwa bosi wa duniani, shekhe, unamfanyia kazi, unahitaji loni. Kwanza unaangalia mazingira ya bosi. Je, leo mazingira yake bosi, kuna uwezekano nikienda ofisini nikamuomba loni akanipa? Jambo la kwanza waangalia mazingira.
Jambo la pili, unajiangalia wewe mwenyewe uko katika hali gani. Je, mavazi uliyovaa yanakuruhusu kuingia kwa bosi? Jambo la tatu, kuna kitu kinaitwa unyenyekevu. Unakwenda pale ikiwa ni mnyonge, hauendi na vurugu. Hata kama watu nje kwenye kampuni wanakujua wewe ni mtu wa vurugu, mtu wa balaa, lakini cha ajabu ukienda pale kwa bosi unagonga mlango wake kwa nidhamu, kwa heshima na adabu. Ukifika wamsalimia, baada ya kumsalimia wamuuliza hali yake, hali ya familia yake. Baada ya hapo ndio unapeleka lile ambalo unalolihitaji kwa bosi yule. Kisha bosi anaangalia mfanyakazi wangu amekuja kivipi kwangu. Baada ya hapo anakupa mkopo, anakupa loni, unaenda zako. Hata kwa Allah subhanahu wa ta'ala hautakiwi kumuomba na vurugu shekhe, watakiwa ufanye matayarisho, tawadha udhu wako wa sala. Baada dhalika ingia ndani ya nyumba ya Allah jalla fi ula, kaa muombe Allah kwa unyenyekevu na utulivu, ikiwa imani yako umeiweka mbele ya Allah na kujifanya dhalili na mnyonge na kuonyesha ya kwamba mimi nahitaji kwa Allah, mimi sina uwezo, mwenye uwezo ni Allah jalla fi ula. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, yustajabu li ahadikum, inajibiwa dua ya mmoja wenu, ma lam ya'jal, ikiwa hana sifa ya kutaka kujibiwa kwa haraka. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inajibiwa dua ya mmoja wenu, lakini ni pale anapomuomba Allah asiwe na haraka kutaka kujibiwa, aache wakati wa Mungu unaofaa kumjibu ile dua yake. Yakulu, anasema da'autu falam yustajab li. Mwanadamu yuko hivyo, baada ya kuwa ameshaomba anaangalia majibu yamechelewa, anasema da'autu, nimemuomba Allah jalla fi'ula, falam yustajab li, wala dua yangu haijajibiwa. Waweza kumkuta mtu analia na matatizo kama ya aina hiyo. Wallahi shekhe, nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kipindi kirefu shekhe, lakini Mwenyezi Mungu shekhe mpaka sasa hajanijibu shekhe. Usiwe ni mtu wa kulalamika design hiyo kwa Allah jalla fi'ula. Allah anakujua vizuri wewe. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6340. Muslim kaipokea kwa nambari 2735. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1885. Wakad jaa fi riwayatin limuslimin, na hakika imekuja kwenye riwaya ya hadithi kwa Imami Muslim, la yazalu yustajabu lilabdi, atoacha kujibiwa dua yake mwanadamu, ma lam yad'u biithmin, maadamu kwenye dua hatoomba dhambi za aina yoyote, au qati'ati rahimin, au hatoomba kukata uzao, ma lam yastajil, lakini pia asiwe na haraka kutaka kujibiwa dua yake. Qila ya Rasulullah, masahaba hapo akamuuliza, ewe mtume wa Allah, mal istijalu, nini maana ya haraka kutaka kujibiwa ya Rasulullah? Qala, mtume akasema, yaqulu, anasema yule mwenye kuomba baada ya kuchelewa dua yake, kad da'autu wa kad da'autu, hakika nimeomba na hakika nimeomba, falam ara yastajibu li, wala sijaona Mwenyezi Mungu akinijibu dua yangu. Kinachofuata ni nini? Fayastahsiru inda dhalik, fayastahsiru inda dhalik, anakata tamaa, anapoteza nguvu katika kuomba kwake dua. Wayadau dua, kisha inampelekea dua ile anaiacha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na watu wengi tupo kwenye mazingira ya aina hii. Mtu unaomba, imefika sasa ni mwaka wa pili, unaomba Allah, Allah hakujibu, Allah hakujibu. Inafikia mahala ile dua unaiacha, unasema ah, haya bwana, bora yakae. Sasa Mtume anasema al-istijal, kutaka ile haraka ni pale mtu anapopelekea kukata tamaa, akasema kad da'autu, Waqad da'autu, nimeomba, hakika nimeomba na wala sijibiwi hiyo dua. Haya ni makosa watu wanayoyafanya. Hadithi kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2735. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7705. Waqala shairu, amesema mshairi mmoja, la ta'jilanna falaysa rizqu bil ajal, usifanye haraka mwanadamu, riziki haiji kwa haraka unavyotaka wewe Sheikh. Wataka ukimuomba Allah tu akupe Sheikh, usifanye haraka, riziki haiji kwa haraka unavyotaka. Arrizqu fi lawhi maktubun ma'a al-ajal, riziki imeandikwa katika ubao wa Allah jalla fi ula, na inakuja kwa kadari na mipangilio ya Allah. Ukiona leo umezunguka, ukiona leo umehangaika, haukupata kitu, tambua umeandikiwa kwenye ubao ya kwamba leo Sheikh Isa riziki hana, riziki yake ipo kesho. Usikae ukalalamika, ah, mbio zote nilizokwenda leo hakuna hata mia nimetia mfukoni. Wacha mia, hata 10 uti mfukoni. Kwa sababu gani? Riziki imeandikwa kwenye ubao ule ya kwamba leo fulani atapata, kesho fulani hapati. Falau sabarna lakana rizqu yatlubuna, lau tungekuwa na subra ile riziki ndio ingekuwa yatutafuta sisi wanadamu. Lau tungekuwa na subra sisi wanadamu, riziki ingekuwa inatutafuta. Lakini leo wanadamu wanakosa subra mpaka inawapelekea kwenda kwa waganga. Sheikh, lengo ni nini? Eti anakwenda kusafishwa nyota. Mimi naona nyota yangu kama imezima hivi, nyota yangu kama imefifia, ndiyo riziki yangu siipati. Anakwenda kwa mganga, hebu niangalie bwana, vipi, naona mambo yamekuwa magumu magumu. Na mganga yule anamwangalia vizuri kuanzia utosini mpaka miguuni, anajua wajinga ndo waliwao. Anaanza kumpangia ratiba ya vitu sasa. Kila nikiangalia hapa naona kuna jirani yako anakufanyia husda kubwa sana. Ndiyo kabisa mganga, ndiyo. Na huyo jirani yako ni mfupi, kibonge, macho makubwa kabisa, yuko mlango wangu tumeelekeana kabisa. Ulijuaje wewe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi katika mtaa kunaweza kukosekana mtu mfupi, kibonge, macho makubwa? Waanza kuhesabiwa sasa, nataka mbuzi mweupe, mbuzi mweusi, jogoo jekundu, jogoo jeupe. Waanza kuleta maskini ya Mungu. Hebu angalia sisi, angalia tulivyokuwa wajinga shehe. Twampelekea mganga, cha ajabu si twapewa damu tu ndo yafanyiwa kazi, lakini ile nyama ya mbuzi mweupe, mweusi, jogoo, vyote wamwachia nani shekhe? Wamwachia mganga. Siku hiyo anapiga nyama ya kuchoma, anapiga supu. We uko wapi shekhe? Mtu anakwenda kuoshwa nyota. Hii ni shirki wapenzi katika imani. Ndio hapa anasema falau sabarna lakana rizqu yatlubuna, lau tungekuwa na subra sisi, ile riziki ingekuwa inatutafuta sisi. Lakinahu khuliqa linsanu min ajalin, lakini mwanadamu ameumbwa kwa kupenda haraka haraka, anataka akiomba tu apewe hapo hapo. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, tukiangalia jambo la sita na ndiyo jambo la mwisho, wa min mawani'i ijabati dua, na miongoni mwa vizuizi ambavyo vinavyosababisha dua zetu hazijibiwi, addu'a biithmin au qati'ati rahimin. Addu'a biithmin au qati'ati rahimin, ni pale mwanadamu anapoomba dua ya dhambi au dua ya kujitenga na familia yake. Vipi?
Allah tuhifadhi inshallah. Mtu ana biashara ya pombe, shekhe, kila akikaa biashara yake aona haiendi, anainua mikono anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, mimi pia ni kiumbe chako, ni mja wako, naja kwako, biashara yangu siku hizi ya doda imedorora, wateja hakuna, niletee wateja. Biashara yako yenyewe ni ya haramu, kisha unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo riziki yako ya haramu Allah akuingizie baraka na akuletee wateja. Kweli jamani? Au unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, kwa sababu mimi sisikilizani na ndugu yangu fulani, Allah naomba unitenge na huyo mtu, usimlete kwenye macho yangu, na ukimleta siku hiyo ushachukua roho yake. Haya ni masala ambayo yapo shekhe. Watu wanaapizana kabisa shekhe. Mtu anamwambia kabisa ndugu yake, wallahi namuomba Allah jalla fi ula, kwa hiki ulichonifanyia wewe tusikutane mpaka yaumul qiyama. Yani mtu anamuomba Allah akate uzao pamoja na ndugu yake. Hii ni dua ambayo kwanza haikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pili inakuwa ni sababu ya wewe riziki yako kuwa finyo, riziki yako kuwa ni ndogo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba yule ambaye anahitaji riziki yake iwe ni kubwa, iwe itapanuka, iwe na baraka, na aunge kizazi. Leo wewe wamuomba Allah akutenganishe na watu wako. Fala yanbaghi lilmuslimin, haimpasi wala haitakiwi kwa Muislamu an yad'uwa bihadha an-naw'i min al-ad'iyati, amuombe Allah kwa kupitia aina hizi, sampuli hizi za dua. Lima fihi min al-i'tidai fi ad-du'a al-manhiyi anhu shar'a, kwa sababu ndani yake kwanza kuna uadui katika kuomba dua na pia imekatazwa kisheria, hufai kuomba dua za aina hiyo. Walima fihi alqati'ati, na ndani yake kuna kukata uzao, watabaghudhi, na kuchukiana, watadaburi, na kutengana, almanhiyi anha kadhalik, ambako kumekatazwa vile vile kisheria. Hufai kuomba dua za aina hiyo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min ahadin, hakuna yoyote, yad'u biduain, atamuomba Mwenyezi Mungu dua, illa atahu Allahu ma saala, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa aliyeomba kile alichokiomba, au kafa anhu minasui mithlahu, au Allah atazuia, atamtosheleza, atamdefend kutokamana na jambo baya mfano wake. Ndio pale nasema mtu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala utajiri, lakini Allah jalla fi ula kila anapomuomba utajiri Allah hampi, na kila kukicha maisha yake ni ya ufukara, kila kukicha maisha yake ni ya umasikini. Allah huenda kwa kuto kukupa wewe utajiri ndiyo sababu yako ya kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahimin, maadamu hatoomba dua ambayo ni ya dhambi au kukata uzao. Wapenzi katika imani, kuna makosa makubwa ambayo tunayafanya. Yawezekana baba alioa mamako, wewe ukazaliwa. Baada ya kuzaliwa akazaliwa na ndugu yako, wakazaliwa na wengine. Baada ya hapo mama na baba hawakuelewana, wakaja wakatengana. Baada ya kutengana, ikawa baba yule haangalii hata mtoto mmoja. Akiulizwa school fees asema siwajui, akiulizwa pesa ya chakula anasema siwatambui, akiulizwa pesa ya matumizi, sina watoto kama nyinyi. Mukasomeshwa na mama kwa tabu, mazingira ambayo ni magumu. Mama Akawa anajituma, anagonga milango ya kampuni mbalimbali, anaomba misaada, anafanya kila jambo ambalo litawafanya watoto wake waweze kusoma, wawe kwenye mazingira yaliyokuwa bora. Na Mwenyezi Mungu baada ya hapo, wale watoto Allah akaja kuwapa kazi iliyokuwa nzuri. Baada ya kuwapa kazi, wale watoto kisheria hawatakiwi kujenga chuki kwa yule mzazi wao. Ukiliangalia kibinadamu unaliona ni zito, shekhe. Baba ambaye hakunijua suruale wala kostumu wala chakula chochote, leo inafikiaje? Nina pesa leo, baba ndo anajua mwanawe nipo, anakuja anahitaji msaada. Usikate uzao kwa sababu ya baba yako kuto kukuangalia wewe. Wapenzi katika imani, qala ahadul hukama, amesema mmoja wa watu ambao wenye hikima, amliki mina dunya ma shi'ta, miliki katika hii dunia chochote unachokitaka. Kuwa na magari mengi, kuwa na nyumba nyingi, kuwa na mashamba mengi, kuwa na mifugo mingi. Amlik mina dunya ma shi'ta, miliki katika dunia chochote unachotaka kumiliki. Lakinnaka satakhruju minha kama jit, lakini utatoka kwenye hiyo dunia kama ulivyokuja. Sheikh, Allahu akbar. Umekuja unazaliwa, huna nguo, unalia. Leo unaondoshwa duniani, unakwenda kuhifadhiwa kwenye kaburi. Vazi ulilovaa ni sanda, sanda ambayo kwamba haina marembo yoyote, ni nguo nyeupe. Lau ukiambiwa ushone kanzu katika uhai wako, utakataa sanda hiyo kuishona kanzu. Unapelekwa kwenye ardhi, unapelekwa kwenye tumbo la ardhi, ikiwa hauna shilingi, ikiwa hauna chochote, mali ulioitafuta unaiacha duniani. Fazraa dakhila aljamii shay'an jamila, ebu panda meesha katika nyoyo za wanadamu wenzako kitu kilichokuwa kizuri. Fa in lam yakun hubba falyakun ihtirama, ikiwa sio mapenzi kuwapenda watu, basi waheshimu watu. Hauwezi kukaa milele kwenye ulimwengu. Wamfanyia nani kiburi na jeuri wakati kwenye ulimwengu utaondoka? Ikiwa mtume hajakufa, Allah anamtahadharisha akimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad, kipenzi changu Muhammad, wewe utakufa, wafuasi wako watakufa. Huyu ni mtume wa Allah anaambiwa hayo. Mimi na wewe ni nani mpaka ujigambe kwenye ardhi ya Allah, mpaka utembee na kibri kwenye ardhi ya Allah, mpaka uwe jeuri kwenye ardhi ya Allah? Panda katika nyoyo za wanadamu upendo au kuwa na heshima na watu, muheshimu mkubwa, muheshimu na mdogo. Idha kanat qadamuka tatruku atharan fil ard, ikiwa hizi nyayo zako wakati unatembea zinaacha athar, zinaacha alama juu ya mgongo wa ardhi, falisanuka yatruku atharan fil qalbi, ya salam, ulimi wako unaacha athari katika nyoyo za wanadamu, katika moyo wako. Ikiwa una maneno mazuri, unaacha athari nzuri katika nyoyo za watu. Ikiwa una maneno machafu mabaya ya kejeli, unaacha dharau katika vifua vya watu. Ni athari ambayo ipo na wala haifutiki. Hanian liman yahrusu alla yadhlima ahada, pongezi ni kwa yule ambaye atakuwa na pupa na hamu katika mgongo wa ardhi, anajitahidi asijaribu kumdhulumu mtu yoyote. Wala yaghtaba ahada wala yajraha ahada, wala asijaribu kumsengenya mtu wala kumpa jaraha wala kumpa kidonda mwanadamu mwenzake. Pongezi kwa mtu kama huyo.
Wala yara nafsahu afdalu min ahadin, wala haioni nafsi yake kwamba ni bora kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa nini? Fakulluna rahilun, sote tutaondoka kwenye mgongo wa ardhi. Wapenzi katika imani, hadithi ya awali ambayo nimeisoma kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 3381. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5678. Wapenzi katika imani, haya ni mambo sita ukichanganya ya Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii yetu ya leo, ni katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu yanakwenda kuzuia dua zetu, lau mathalan mambo hayo tutakwenda kuyafanya. Ndugu zangu katika imani, katika hii dunia ogopa kitu kinachoitwa dhulma, kwa sababu dhulma ni kula mali za watu pasi na ridhaa yao, pasi na ruhusa yao. Leo wewe unamdhulumu mtu, leo wewe unamwibia mtu, leo wewe unamnyang'anya mtu, lakini uliyemnyang'anya ambaye anaona hana nguvu na uwezo wa kukukabili, usiku halali anainua mikono akimuomba Allah, ya Allah, kiumbe chako mimi nimedhulumiwa na fulani, sina uwezo wa kumkabili. Ya Allah, wewe ndio una uwezo wa kumkabili, nijibu dua yangu ya Allah. Na Mtume anasema dua ya mtu aliyedhulumiwa haina pazia baina yake yeye na Allah. Wakati akiomba moja kwa moja dua yake inajibiwa. La tadhlimanna walau kunta muqtadira fa inna dhulma yarji'u uqbahu ila an-nadam. Usijaribu kumdhulumu mtu hata kama una uwezo wa kumdhulumu. Kwa sababu gani? Hakika ya dhulma mwisho wake ni mbaya, sio mzuri. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabi, yanalala macho yako, uliyemdhulumu yuko macho. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanam, anakuombea mabaya na maangamivu juu yako, na jicho la Allah halilali. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Kwa hiyo usijaribu kumdhulumu yoyote. Kwa sababu gani naacha wasia huu? Kwa sababu dhulma inakuwa ni chanzo na sababu. Yule anayekufa anateseka, anahangaika, anadhalilika katika shimo la kaburi, linakuwa ni hufratun min hufari niran, shimo miongoni mwa shimo za motoni, mpaka jamaa zake wamlipie lile deni la dhulma, ndiyo anasalimika na moto wa Jahannam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salah.